Billion shillings annually.
Now, finally, farmers and businessmen from Meru County, especially those who come from Igembe region, where miraa crop is grown, have increasingly suffered losses from the crop due to an increase in brokers who destabilize the market. Addressing the media led by Meru Senator Kathuri Murungi, the farmers noted that every year 10 billion shillings is lost through brokers who hijack the business and cause huge losses of up to 50 tons. Now, according to the farmers, through the sale, they currently get $1, while the brokers benefit from $9.
Tunatupa tani zaidi ya 50 inaharibikia kwa mashamba na hatuna soko. Ile soko tuko naye kidogo ni tani 40, na hiyo tani 40 haiwezi kukidhi mahitaji ya wakulima, na wakulima wanahangaika kila kuchao.
Kwanza hii soko ya Somali iwe open, mradi tu mtu akikuja airport na amemeet zile requirement zinatakikana, akomboe ndege yake, aweke miraa iende Somali, kuwe na landing point auze. Kama vile hatuwezi sema hapo soko ya Gakoromone watu ya Lwirele hawatauza.
Ile demand ya miraa ya Kenya iko Somalia ni ajabu sana. Hata tukipeleka tani 100 Somalia mzima iwezi tosha. Kwa hivyo hatujui ni kwa nini, sababu Somalia pia imeingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, EAC, East Africa Community. Sijui ni kwa nini, sababu protocol zetu zinasema kama wewe ni member kuwe na free movement of people and goods.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business Prime. My name is Kelvin Nyakundi. Have yourselves a wonderful night.